Karibu kufuatana nami katika kipindi cha dakika 30. Ni vizuri tukajitambua na tukafanya tunachojua katika safari ya maisha. Ni busara zaidi kwa mtu yoyote mwenye matumizi sahihi ya akili, hasa kwenye upande wa mahusiano, kama hatukufanya tunachojua. Madhara yake ni makubwa sana. Ni hilo ndilo linaloonyesha katika nchi nyingi barani Afrika. Kwa mfano, matatizo mengi yanayotukabili katika nchi nyingi za Afrika tunasubiri ufumbuzi nje ya bara la Afrika. Na hii imekuwa kama desturi na urithi endelevu. Na unaweza ukadhani kama ni mtazamo wa baadhi ya viongozi wa Afrika, ila ni hapana. Ukifikiri hivyo unafikiri makosa. Nitakupa mfano mwingine. Leo baadhi ya mataifa yanayotaka kuja na mapinduzi ya matumizi ya dola, lakini ona taifa kama Marekani wanaoneshwa kukerwa na mtazamo huu. Ninachotaka kusema hapa ni kukufahamisha kuwa kuna baadhi ya watu wanaamini kuwa mtazamo wao na fikra zao ni bora kuliko mtazamo wa watu wengine na fikra za watu wengine. Ukipinga mtazamo wao watakuita majina mabaya, na hapo wapo tayari kukushambulia kwa sababu huendani na mtazamo wao. Ninayasema kuandaa ninachotaka kukwambia ni nini. Leo tokea watu waanze kumeza dawa ambazo zinalalamikiwa na watu wengi ni zaidi ya miaka 40. Ila tena leo hiyo hiyo Dr. TR Msigwa amekuja kuleta mapinduzi ya kiafya, ya kiakili na kiuchumi. Na lazima watatokea watu watampinga vita dokta. Na watatokea watu watamuunga mkono dokta. Umakini wa TR Msigwa ni kuendelea kujipanga vyema, kuendelea kuelimisha na kuendelea kuhudumia watu ambao wanapitia kwenye mazingira ambayo sio bora. Nafarijika walikuwa wanafanya kazi kwenye mifumo husika, leo ndio wamekuwa mabalozi wazuri kuambia watu wamtafute Dr. TR Msigwa na kutumia dawa ya 49. Iliwachukua muda mrefu kutotumia 49, lakini sasa ni nani asiyetumia 49 na ni nani asiyemjua Dr. TR Msigwa? Watu wanaoishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi wanatakiwa wachukue hatua tatu muhimu. Hatua ya kwanza ni kutabasamu. Hatua ya pili ni kuwajulisha wenza wao kuwa kila kitu kipo sawa, na hatua ya tatu ni kuendelea kujivunia Dr. TR Msigwa. Hatua ya sasa ambayo tunaendelea nayo ni kumtafuta na kuzungumza na Dr. TR Msigwa kupitia namba 0713646691 na 0752819047. Ulikuwa nami Asha Msigwa.